ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة المؤمنون، ndugu zanguni katika imani, hotuba yetu ya leo tutazingatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndani yake mna mafunzo makubwa na inatoa picha kamili ya hali halisi ya ulimwengu wa leo wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Thauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Qalu aw min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Qal bal antum kathir walakinakum ghutha'un ka ghuthaa'i as-sayl wa la yanzi'anna Allahu min qulubi aduwwikum al-mahabata minkum wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahna. Qalu wa ma al-wahnu ya Rasulullah? Qal hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa ghayruhuma wa sahahahu al-Albani. Ndugu zanguni, hadithi hii ni miongoni mwa dalailu nubuwa, mwa dalili za utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hadithi kama hizi ziko nyingi tu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza mambo na yanatokea kama alivyoeleza. Na ulimwengu huu tuliomo na mazingira yaliyotuzunguka, Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaeleza kwa maneno mafupi sana katika hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tadaa alaykumul umam, asema inakaribia, bimaana itafikia wakati an tadaa alaykumul umam, kwamba umma mbalimbali za kikafiri zitaitana na kushirikiana.
Kuchangia na kukuchangieni na kushirikiana dhidi yenu umma mbalimbali za ulimwengu, umma za kishirikina, umma za kinasara, umma za kiyahudi, umma za kikomunisti, kishuyui, zote zitaitana na kuchangia dhidi yenu. Hali hii tunaiona katika matukio mbalimbali yanayoendelea mpaka sasa. Tumeshuhudia matukio ya Iraq, umma zote za kikafiri zimeshirikiana dhidi ya Iraq. Tumeshuhudia matukio ya Afghanistan, matukio hivi sasa au kabla ya hapo, matukio ya Misri, matukio ya Tunisia, matukio ya Libya, sasa matukio ya Syria. Umma zote zinachangia, zinashirikia dhidi ya umma wa Kiislamu. Lakini pia hapa Afrika, huko Mali, umma zote zimekusanyika dhidi ya Waislamu wa Mali. Kila Uislamu unapotaka kuchomoza mahali fulani na kutaka kuonyesha mfumo wake, kusimamisha mfumo wake, umma zote zinakusanyika na kuchangia dhidi ya Uislamu. Somalia, umma, mataifa Kenya, Ethiopia, wapi huko Ethiopia na Kenya na taifa jingine lipi la kikafiri na shiriki pale. Haya ni mataifa ya kikafiri haya yanachangia kikundi kidogo cha wapiganaji wa Kiislamu. Kisa Uislamu usithubutu kuchomoza. Nini? Utaleta siasa kali, utaleta unyama. La haula wala quwwata illa billah. Huu Uislamu umetawala ulimwengu. Ustaarabu ulio katika ulimwengu huu asili yake ni Uislamu. Spain hii imeendelea kutokana na Uislamu, umetawala. Dhulma gani iliyokuwa ikifanyika katika kipindi cha zaidi ya miaka 800? Uislamu unatawala. Kama Uislamu pengine ulikuwa haujatawala wala haujaonyesha mfumo wake, mtu anaweza kusema pengine unahofiwa Uislamu, lakini Uislamu umetawala na ukaonyesha amani na utulivu na uaminifu. Mifano inapatikana enzi za Kiislamu, tangu enzi za makhalifa mpaka juzi hapa utawala wa Uthmania unaangushwa miaka ya 1900 kama 22 hadi miaka michache iliyopita. Lakini sasa Uislamu hautakiwi kabisa. Waislamu waliulizwa wakati huo, wakasema tutachangiwa, tutapigwa vita kwa ushirika. Kwa kisa gani ya Rasulullah? Kwa sababu tutakuwa wachache wakati huo, tutakuwa sisi ni wachache wakati huo, au nini?
Kama walaji wenye tamaa, wenye uchu, wenye njaa wanavyoitana, ala kas'atiha, juu ya chakula chao kilichopakuliwa katika sahani kubwa. Kasa ni sahani moja kubwa kama hivi karai au beseni, wakipakuliwa chakula wanakuja walaji, chakula chenyewe ni kizuri, wanaitana. Bimaana kas'a ni umma wa Kiislamu, na umma wa Kiislamu huu, umma wa kikafiri una tamaa na asali iliyo na ladha iliyo katika chakula cha umma wa Kiislamu. Umma wa Kiislamu katika mataifa ya Kiislamu kuna mali, madini na mapato ya aina mbalimbali yanapatikana katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo hawakubali Waislamu watawale mambo yao, watawale uchumi wao, wawe huru, wawe na dini yao inayowaongoza. Umma wa kikafiri haukubali hilo. Ndio mfano anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakuwa ni kama chakula kizuri kitamu ambacho walaji huitana kwa chakula hicho, wanakitamani, wana haja nacho, wanakaribishana. Ndivyo umma wa Kiislamu wa kikafiri ulivyo dhidi ya umma wa Kiislamu. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, awa min qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah, ni nini kisa cha kuchangiwa kiasi hicho ya Rasulullah? Ni kwa sababu ya uchache tutakaokuwa nao? Akasema, bal antum yawma idhin kathir, bali nyinyi siku safari hii wakati huo mtakuwa wengi sana, mabilioni. Umma wa Kiislamu hivi sasa ni bilioni na zaidi, ni umma ambao kwa wingi unatisha. Nchi kama Indonesia, nchi kama Pakistani, nchi kama Misri, hizi huu ni umma wa Kiislamu, ni umma wenye wakazi wengi sana, bali hata nchi za Kiarabu zikiungana zikawa kama nchi moja ambayo imesimama kusimamisha bendera ya Kiislamu, ni umma mkubwa sana ukiulinganisha na kijitaifa kidogo sana kinachouchezea ambacho ni Israeli. Kwa nini hauna faida, hauna maana? Mtume anasema bal antum yawma idhin kathir, wakati huo nyinyi mtakuwa wengi sana. Maanake wanawakilisha, sisi tunawakilisha wenzetu masahaba ni Waislamu, na Mtume anawaeleza masahaba kama ndio wenyewe watakaokuwa wengi. Anasema antum yawma idhin kathir, bali nyinyi wakati huo mtakuwa wengi sana, lakini hamna maana yote, hamna faida yote wingi wenu kama wingi wa nzi. Walakinakum ghuthaun, lakini mtakuwa takataka, povu la takataka la mafuriko ya mvua, kaguthai sayl, kama povu la takataka la mafuriko ya mvua ndivyo mtakavyokuwa. Halina faida yote. Povu limeinuka hivi, unaona linaendeshwa na mafuriko ya mvua. Popote pale mafuriko yatakapoelekea ndipo litakapoelekea. Lakini vile vile ukiliona limefumuka hivi utadhani pengine ni kitu fulani chenye nguvu, chenye madhubuti, lakini ukidondosha kijiwe kidogo tu kinapita mpaka chini. Ndio mfano wenu mtakavyokuwa nyinyi Waislamu wakati huu na wingi wenu mkubwa sana. Bal antum yawma idhin kathir, bali nyinyi wakati huo mtakuwa wengi, lakini wingi wenu hauna maana yote. Ghuthaun ka ghuthai sayl, ni takataka, ni povu la takataka la mafuriko ya mvua. Sasa tuangalie ughusaia ulio Mashariki ya Kati, mataifa ya Kiislamu, ghuthaun ka ghuthai sayl. Angalia wanavyochezea kijitaifa kidogo chenye milioni hata Ogopa kwa nini? Kwa sababu ni ghuthaa kaguthaa saili, hawezi kupambana nacho kwa sababu ni ghuthaa kaguthaa saili. Hawana umoja, hawana mshikamano, hawasaidiani, kila mmoja anapita kivyake. Wanapovamiwa na mataifa ya magharibi, mataifa ya magharibi yakivamia taifa mojawapo katika hayo, basi wao wanajiunga na mataifa ya magharibi. Yakivamia Iraki na wao wanajiunga. Mikutano yao wanakutana ni kwa ajili ya kujadili namna gani watasaidiana na mataifa ya magharibi kulishambulia lile taifa lililovamiwa. Hata kama wale wana makosa au mtawala na makosa, si nyinyi mkae mkajadiliane namna ya kukabiliana naye? Kama Gaddafi ana makosa, si nyinyi mkutane? Kwa nini wale kutoka nje waje kusaidieni kupambana na Gaddafi? Kwa nini watoke nje waje kusaidieni kupambana na nani? Asad, Bashar al-Assad. Kama wenzenu wa Somalia wana makosa, kwa nini mkaribishe mataifa Kenya, Ethiopia na wengine na Uganda, mshirikiane nao kuwapiga wenzenu Waislamu? Wale Waislamu wamekila, kama wana makosa, tafuteni mataifa ya Kiislamu mkawaombe msaada, mkaziombe nchi za Kiislamu zije ziamue ugomvi wenu, zije zisuluhishe ugomvi, kuwepo jeshi. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. In taifatan, ikiwa makundi mawili, minal mu'minina, katika waumini, kupigana sio kuritadi, iqtatalu, wakapigana wakauana, aslihu bainahuma, kaeni mkasuluhishe kati ya makundi hayo mawili. Fa in baghat ihdahuma, ikiwa mojawapo katika hayo makundi limekataa likazidi kufanya jeuri na kupigana, faqatilu allati tabghi, sasa piganeni na ile. Sio nendeni mkatafuta mataifa ya magharibi mkaombe msaada mkaji nini? Ghuthaun kaguthai saili, ni matakataka yale usiyaone. Hakuna majeshi pale mashariki ya kati, kuna ghuthaun kaguthai saili, kuvaa vilemba na nini na makutura na nini yasiyokuwa na maana yoyote. Sasa nyinyi mkijiunga na NATO, si mataifa ya mkijiunga nao, maana yake ndio mmepambana na nani? Bashar. Kwa hiyo ghuthaa kwa ghuthaa. Lakini ndugu zangu, hiyo ni mfano ya wale wakubwa zetu, ndugu zetu, kaka zetu, mali zilizo pale, uchumi ulio pale, mapato yaliyo pale Mashariki ya Kati hayana faida yoyote na Uislamu, kwa sababu yamekaliwa na wanafiki, yamekaliwa na watu hawana imani. Tutaona majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yanzi'anna Allah, tukifika katika hali kama hiyo, Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala yanzi'anna Allah min qulubikum almahabata min qulubi aduwikum almahabata minkum. Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa katika nyoyo za maadui zenu heba ya kukuogopeni nyinyi, hawatakuthamini. Wakikaa pale Umoja wa Mataifa hawafikirii kama kuna nchi za Kiarabu, wanatoa maamuzi ambayo hawajali mataifa ya Kiarabu yapo au hayapo, kwa sababu hata yakiwepo hayana uamuzi. Hakuna taifa hata moja la Kiarabu ambalo lina kura ya veto. Kwa hiyo hata kama wale watawaunga mkono Waarabu, Tokea taifa moja lenye kura ya veto litavunja maamuzi yote yale. Kura ya veto pale ambaye anayo Marekani, mlinzi wa Myahudi, anayo Mshuyui na wengine, Mchina. Waarabu wako pale, hata wakitoa, hata wakipinga, hata wakikubali Falastini, sijui hamna kuna kinachoweza kutokea. Hawana thamani wala hawafikiriwi. Lakini njoo hata hapa Tanzania, bunge lilikuwa linajadili, waziri wa mambo ya nchi za nje ameleta pendekezo la kukubali maombi ya Waislamu wa nani ikubaliwe OIC iwepo hapa Tanzania ili iweze kusaidia jamii ya Kiislamu kutoka katika mataifa ya Kiislamu lakini pia hata yasiyokuwa ya Kiislamu yako pale. Ikajadiliwa katika bunge, ikaletwa pendekezo hilo, ushauri ukatolewa na waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye yupo mpaka leo, akasema OIC sisi haina athari yoyote mbaya, ikija hapa Tanzania tutafaidika tu. Lakini waliokataa kina nani? Maaskofu. Baada ya hapo akaitwa huko maaskofuni, akakemewa, akafokewa. Hata kabla bunge halija nani, ikabadilishwa, ikarudishwa, na waziri akabadilisha usemi wake. Aibu iliyoje! Bila ya uficho, wazi wazi, maanake hata hawawezi hata kujibu wanaojibu wazi wazi. Maaskofu wakapinga bila kujali kwamba nchi hii tunashirikiana, kuna Waislamu, wakaikataa OIC wazi wazi, na waziri wa mambo ya nchi za nje akabadilisha msimamo wake kwamba sasa OIC ina matatizo. Hawajali. Wala yanzi'anna Allahu min qulubi aduwikum mahaba. Hawana hofu, hawajali. Waislamu watasema nini? Serikali lazima imo mikononi mwetu, watatuzuia sisi basi. Na mpaka leo hakujafanyika lolote, lakini tunaambiwa kwamba hakuna ubaguzi, hakuna upendeleo. Je, dalili haina madhara yote basi. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wala yanzi'anna Allah min qulubi aduwikum mahaba. Lakini zaidi ya hapo asema wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahna. Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza katika nyoyo zenu wahn. Wakamuuliza masahaba, wamal wahn ya Rasulullah, ni nini wahn ya Rasulullah? Ni nini hicho unachokihofia? Akasema hubu dunia wa karahiyatul maut, ni kupenda dunia na kuogopa na kuchukia mauti. Wakati yatatukuta hapa hapa, ndio matatizo yaliyokumba ulimwengu wa Kiislamu. Tukitoka huko guthaia ya Mashariki ya Kati, tuje katika guthaia yetu hapa Tanzania. Angalia tulivyo, mashirika ya Kiislamu hayawezi kukaa pamoja yakaamua jambo la pamoja kwamba sisi msimamo wetu ni hivi katika suala hili. Kila kukicha kunaibuka mashirika na mataasisi mbalimbali. Kwa mfano, imeanza mbali na hayo mataasisi na mashirika mbalimbali tuliyo nayo, baraza kuu la Kiislamu na Waislamu Tanzania, baraza kuu la taasisi Ansaru Sunna, sijui nani, wote hakuna chochote wanachofanya isipokuwa tu kwenda serikalini na kusajili na kuzidisha mgawanyiko. Lakini juzi pengine ambapo watu ndio wataalamu hawa ambao tungewatarajia wawe kitu kimoja, ukaanza Zile taasisi za wanazuoni, jopo la wanazuoni kadhaa yanaongezeka, mara hayatul ulama, haya jopo la wanazuoni wakina fulani fulani, mara jopo la wanazuoni wa BAKWATA, mara jopo la wanazuoni wa Ansar Sunna. Sasa haya majopo haya mpaka lini? Yanafanya nini? Akija hapa huyo mwakilishi wa jopo fulani anasema sisi kazi yetu ni hii na hii. Wakifanya mkutano wa kimataifa, mkutano unapokelewa pengine na jopo la haina huo, unaofuatilia unajua una mwelekeo gani. Alafu baada ya muda si mrefu, yule lile jopo jingine litaitisha mkutano wa kimataifa. Mambo huthaia, mambo ya ajabu. Kwa hiyo hata tukitoa uamuzi wa kukabiliana na jambo fulani, basi mara wengine wamejitoa, mara wengine wamekaa pembeni, ni kama wanaangalia tu yatakayowakuta hawa. Katika hali kama hii, tunarithi ule ughusaia tunao ulioko Mashariki ya Kati, ndio ulioko Tanzania. Lakini ulioko Tanzania ughusaia ndio ulioko Mwanza na mkoa mwingine hivyo hivyo. Ukienda pale utajua ughusaia ulio pale. Uovyo ovyo, kutokuwa na maana yoyote, kutoweza kukaa watu wakajadili jambo lililowasibu katika mji wao, katika nchi yao, ndio ghuthaia. Kila mmoja anapita kivyake. Mtume amejibu kwa neno moja. Nini sababu ya yote haya? Sema hubu dunia wa karahiyatu. Hakusema ni makafiri, hakusema kafiri atakuwa na nguvu, la, sema hubu dunia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu Waislamu, ughusaia haukutuacha sisi kusalimika, kwani sisi ni kiungo miongoni mwa viungo vya mwili wa Kiislamu. Tuangalie hapa Mwanza hali tuliyokuwa nayo ghuthaia na hali halisi ya Waislamu sasa, matukio yanayoendelea. Hatuna namna ya kuweza kushirikiana kukabiliana na matukio haya. Kila msikiti unaendesha mambo yake kivyake. Naam, unaweza kila msikiti ukaendesha mambo yake, lakini uwepo ushirikiano wa pamoja katika kukabiliana na matukio haya na majanga haya, manake kama Qur'ani inakojolewa ni janga kubwa ambalo linaweza kusababisha watu kuuana. Leo watu wameuana kwa sababu ya nyama, lakini kwa Qur'ani hawezi kuuana kadhalika. Mlo, Qur'ani haina uzito kwa Waislamu kama nyama, kama mlo. Ndipo tumefikia. Na juzi hapa Qur'ani ilikojolewa na habari ikaenda mpaka polisi, wanashughulikia mpaka sasa bado. Lakini Waislamu kimya, kama kwamba hakuna Muislamu Mwanza. Ghutha kaghutha isai, kila mmoja anaona, kila hata waliofika pale walitoka wakakaa kimya. Woga wala yakdhifanna Allahu fi qulubihim alwahn, woga asitokeze. Yeye ndiye atakayesutwa kidole. Huyu muulizeni.
Na hakuna aliyekuwa tayari kuingia kaburini kwa ajili ya Qur'an, angalau abakie hapa duniani angalau mwezi mmoja aliyobakiza, atakimbia wewe defender tu ndio wazunguka wasilete fujo. Lakini hata neno unamuuliza ustadhi aliyekuwepo, hata lile neno la kupatana, tufanye nini, tuchukue hatua gani, twende polisi, tulalamike, tufanye nini? Kila mmoja hubu dunia wa karahiyatul mauti. Wa misikiti Mwanza inagombana ovyo, misikiti mingi kuna magomvi, lakini huwezi kuona misikiti imekutana. Jamani, wenzetu hawa wanagombana, jirani zetu hapa walikuwa wanagombana ugomvi mkubwa sana, lakini ugomvi wote umeishia katika vyombo vya dola. Hakuna Waislamu jamani, hawa ni ndugu zetu wanagombana, kwani tusiende kuwasuluhisha? Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. Kwa nini waende huko katika vyombo vya dola wasuluhishwe na makafiri au wasuluhishwe na nani? Kwa nini tusiwatoe? Misikiti mingi inagombana, hakuna mshikamano, hakuna kamati ya kusema tukae tu tukawaangalia inayoshughulikia masuala hayo, hakuna. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqa au islah au ma'ruf au islah baina nas. Ziko wapi hizi aya? Zinafanya kazi gani? Misikiti inagombana vibaya sana. Misikiti watu wa misikiti pamoja mkuu mimi nakaa ndani sana, lakini habari zimefika. Watu wa misikiti wanagombana, wanapelekana huko katika vyombo vya dola, wanakwenda kusingiziana ili wale wapate ushindi na pengine waungwe mkono na dola. Wanasema hawa wapinzani wetu hawa ni Al-Qaeda. Kama hata vyombo vya dola vingekuwa vinaamua kulingana na mashtaka wanayopelekewa, watu wangekwisha teswa vibaya sana. Lakini wakati mwingine na wao hutumia busara, hawa ni Al-Qaeda, hawa ni Al-Shabaab. Wamefikia hatua kushtakiana na kwamba hawa walikuwa wameunda jeshi la kwenda kuwasaidia watu wa Msese. Sasa hata kama unakwenda kuwashtaki wenzio kwa vyombo vya dola visivyokuwa vya Kiislamu, sema ukweli ili upate kushinda. Nini? Hubu dunia. Lakini huku hakuna suluhu yoyote. Kila msikiti unasema kivyake. Msikiti wa Ijumaa hapa wakigombana hakuna. Waislamu walio wengi husalia hapa, sala zao za mchana, lakini wakianza kugombana basi ni mambo yao yanahusu. Hakuna kundi linaloweza kukutana likasema jamani, ule ni msikiti wetu wote, sote sisi ni Waislamu sote. Hivi ukisambaratika tufanye nini? Si jambo zuri namna hii. Lakini nani atakayevuruga? Kwa sababu hatuna mshikamano, hatuna i'tisamu, wa'tasimu bihablillah inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum. Hakuna hiyo. Nini? Ghutha'un ka ghuthai sayl. Kama mnavyoona wale wanashindwa mpaka yanakuja mataifa ya kikafiri wanajiunga nayo, ndivyo sisi tunavyoshindwa. Sasa katika majanga kama haya Waislamu ambayo yanaendelea kutukabili mfululizo, mimi niseme uwezo wangu unaishia hapa, pengine katika mimbari hii ambayo inaweza pengine ikienea sana katika Mwanza, kwamba ndugu zangu, kuna haja ya kuunda jopo la Waislamu wa misikiti yote tunayosalia. Mbona sisi tumetoka katika misikiti mbalimbali jamani?
Misikiti yote tunayosalia tuwe na jopo ambalo la kukabiliana na matukio haya, isiwe kila mmoja sasa anasema ni nani atakaye mvisha nani kengele, nani paka kengele, nani atakaye piga kengele. Kila mmoja anamwangalia mwenzie. Nini? Hubu dunia wa karahiyatu maut, au nini? Alwahn, au nini? Alghuthaia. Taka sasa nasema haya yanahusu Waislamu wako, haya yanahusu msikiti Raudha bwana, wanagombana. Sasa Raudha kama wanagombana kweli, sisi hatuhusiki Raudha hapa. Kama hatuhusika na Raudha kwenda kuwasuluhisha, tutahusika hii nani tutaweza kuhusika kwa Waislamu walio mbali kuliko Raudha. Mkolani, naona hawa ni Waislamu hawa hawatuhusu wale, lakini kama Waislamu hatuhusu wa Mkolani, hata Qur'ani kuna mambo ambayo ni ya kimsingi, lazima tunashirikiana katika mambo hayo. Qur'ani ikidhalilishwa, hakuna ambaye haamini utukufu wa Qur'ani, hata kama anapiga anapiga maulidi, lakini anaamini utukufu wa Qur'ani na kuambia hata kama analewa. Sasa katika vita hii tunaweza kumchukua hata mlevi, kwa sababu mlevi huwezi kukojolea. Pengine wewe usielewa unaosali unaweza kuihofia dunia yako, lakini wallahi mlevi mkafiri akikojolea Qur'ani mbele yake anasema wallahi mimi siwezi kubali, wallahi huwezi kudhalilisha Qur'ani, nitakuwa ni huwezi kumtukana mtume mbele ya mlevi. Unaweza kumtukana mtume mbele ya nani anayejiita mcha Mungu sijui nini, lakini mbele mlevi akubali, utaniua mtume, huwezi, mimi Muislamu. Ana Uislamu unarudi sasa. Sasa ni mlevi yule. Hata katika maswahaba walikuwemo walevi. Sasa ni mnafiki yule, usije kutuletea kwa sisi lazima tutakwenda, lazima nini bwana wewe umekamilika wewe. Tukianza kufuatilia na shughuli zako unazozifanya, aibu ngapi, unatoa rushwa, unafanya nini? Si ndio kama ulevi. Unatoa rushwa, una nini, riba, na taamali na riba na nini, mambo mzima, sote tuna aibu. Sasa yule kama tunaweza kushirikiana naye kuihami Qur'an, pengine ana nguvu kufanya nini, tunamchukua kama Mtume alivyokuwa anakwenda na wanafiki katika vita. Hakuna na wanafiki, hakuacha msikitini, anasema alisema fukuzeni msikitini. Haya mambo bwana, kutetea mambo ya uvivu ya kupigania Uislamu ili uonekane huna nguvu, bakia iwe sina nguvu. Nenda kununua silaha kwa makafiri na Islamu itumie kununua kutetea Uislamu. Wewe Uislamu si imetengeneza makafiri, unafanya nini? Una maarifa. Kwa hiyo tuungane katika masuala ambayo yanatuunganisha. Kudhalilishwa Qur'ani ni suala linatuunganisha. Kutukana Mtume ni suala linatuunganisha. Twende sote tukae, kamati ya misikiti yote ikae ijadili, sio kuhutubia msikiti wa Ijumaa au kuhutubia Sheikh Jabiri. Hataweza wapi bwana? Nakaa kiguthaia kiguthaia, na tunaona kwa kufanya hivyo basi sisi tutakuwa tumejitoa katika majukumu. Abadan. Allah atatuuliza, Qur'ani Mwanza ilikojolewa, mlifanya nini? Mlitoa juhudi gani? Atatuuliza. Masuala ni mazito sana Waislamu. Sasa katika hali kama hii, tujikusanye, tuwe na wawakilishi wa kutoka sehemu katika swala hili. Mimi nilijikuta nimebakia peke yangu, nimuulize nani? Nende kwa nani? Tukafanya nini? Habari hazikufika, nikatoa juhudi nikafikisha hapa basi, lakini hakuonekana. Kwa hiyo Waislamu, huu ughusaia umezidi na wahmu imezidi na huku dunia imezidi.
Tusitetee Qur'ani mpaka wewe Qur'ani ikojolewe au Ansari Sunna wanasema tusitetee Qur'ani. Hata wasome maulidi yao hawa, lakini tushirikiane nao katika kuilinda Qur'ani. Si Qur'ani utailinda kwa kutikisa kidole tu. Acha wasome nani? Hawa tunatoleana hoja, sisi tunakataa. Tunatoleana hoja, lakini bado ni Waislamu, bado ile ni misikiti, bado tunawahitaji. Wao inapotokewa na jambo la kukabiliana na sisi, mataasisi yote ya kikafiri yanaungana, ETC, KKKT, sijui nini na nini, yote. Kuna haja ya kupunguza uguthaia, ni mwingi sana. Tumelewa na kirusi hiki cha uguthaia. Tujaribu kupunguza kirusi, kinatumaliza. Tumelewa na kirusi cha wahani. Kila mmoja afikiria biashara kama vile wafalme wanavyofikiria tawala zao, na mimi na wewe ndivyo tunavyofikiria biashara yetu ndogo. Inatufanya nani, wakati gani mtu atashughulikia na ana biashara, appointment zake na nini, ameagana na nini, atakwenda huko tena kwenda kuuliza Qur'ani imekojoliwa vipi na nini. Hana nafasi hii. Ndivyo alivyokuwa yule mfalme wa Saudia, hana nafasi. Fikia hatua leo Uingereza inapokea taifa huru linalojitegemea lenye sheria zake. Uingereza inaipokea Saudia. Jana kwa waliosikia, naambia kwamba fikiria kabla hujatekeleza adhabu hiyo iliyotolewa ya kumlemaza yule aliyemlemaza mwenzie, adhabu ya kisasi imehukumiwa katika mahakama ya Kiislamu. Uingereza inaipokea Saudi Arabia, nasema koma, usitekeleze adhabu hiyo ya kinyama ambayo inavunja haki za binadamu. Lakini yule binadamu aliyelemazwa hakuona haki kwa mtazamo wao. Lakini unaipokea hili taifa kama nani wewe? Hili taifa linatawaliwa na nini? Linafuata katiba ya Uingereza. Pokea, sema usithubutu kutekeleza adhabu hii. Kaitekelezea Uingereza nini? Kwa sababu ni hubu dunia, kwa sababu ni guthaa. Hana wasiwasi Uingereza kumpokea nani? Mfalme Abdallah takataka. Lakini kuna mengi ukiyasikia, na yenyewe juhudi zinaendelea kuitoa katika msimamo wa kufuata sheria za Kiislamu. Almania ndiyo inayopewa nguvu na utawala sasa uliopo. Siasa za kudai haki za binadamu, siasa haki zisizokuwa za Kiislamu, haki za wanawake, za kuwatoa wanawake katika stara zao, haki nini, haki za kipuuzi. Lakini wana majeshi hayawasaidii kitu. Guthaa ukaguthaa isije. Wengine hata na nyuklia hawezi kusema kitu, nyamaza, kama huyu Korea ya Kaskazini inavyompokea Marekani. Anasema thubutu, nitakutwanga. Angalau amemwambia hata kama thubutu, huwezi kuniamrisha wewe. Sikakaa kimya na hiyo mama amejibu nini? Hajajibu majibu makali. Sana sana amekuweka makombora ya kuzuia yale makombora ya nyuklia yasifike kule Marekani. Ndio hivyo. Hakusema na mimi, asema hajasema twanga. Hajajibu jibu la kishujaa. Huyu anasema nimejitayarisha tayari kumtwanga Marekani. Sasa tunataka tusikie jawabu la Marekani. Asema nimejitayarisha kumjibu Mkorea Kaskazini kama akithubutu kutekeleza. Hathubutu. Asema nimeweka kinga, nifanya nini? Ndio unatakiwa ujana dume huu, sio ugusao kabisa isai, sio shiarati za makundi na nini, mpaka Uislamu uonekane kwamba una nguvu, unatisha. A'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati al-khayl turhibuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum.
Tisha irhabu, hapo ndipo inaruhusiwa tisha adui, onekana tisha, tunaogopa hata hapa nyumbani. Kwa hiyo Waislamu, mimi ushauri wangu ni kwamba uwe na jopo la kukabiliana na majanga kama haya, la sivyo ni aibu, ni hatari, na maadui wanaendelea. Sisi kazi yetu kusingiziwa, kwa tunasingiziwa sijui mabomu, makanisa yatachomwa, na ni sasa kanisa gani lililochomwa? Message zinasambaa mpaka kwa rais, makanisa yatachomwa, yatafanyika. Uongo. Lakini tukiendelea na ughudhaia huu, matokeo yake yatakuwa ni hatari. Wasallu ala nabiyikum alkarim waqad amarakum Allah ta'ala bidhalik haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.